Leo tuko wapi? Alipoondoka tulikwenda wapi? Turudi chini tena. TULIMTEGEMEA MANJI kwa miaka 5 tukafurahi sana. Hatukuwajibika, matokeo yake alipotoka tumekwenda kutembeza nini? Bakuli. Hatutaki hali hiyo irudie. Tuko pamoja? Ndio. Tuna imani kwamba wanayanga nchi nzima tuna uwezo wa kufanya yafuatayo. Moja, kuendesha timu yetu bila kumtegemea mfadhili wala mwekezaji. Tuko pamoja? Ndio. Pili, tunaweza wanayanga wenyewe bila kumtegemea yeyote tukafanya uwekezaji. Tuna uwekezaji pale wa aina tatu. Tunataka kujenga uwanja wa Kigamboni ambayo umeona kwenye TV.
Hivyo hivyo.
Tuko na viwanja viwili, nyumba ya ghorofa 4, jukwaa pande moja, bwawa la kuogelea.
Hivyo hivyo.
Tuko pamoja? Tunataka turudishe uwanja wa Kaunda hivi karibuni, tujenge uwanja na lile jengo tulikarabati. Lile eneo la Mafia ambako Yanga ilipoanzia, tunataka kuvunja lile jengo tujenge ghorofa 11 kwa shughuli za kibiashara. Sasa yote haya mimi nawaambieni wananchi, yote haya tunaweza bila kumtegemea mfadhili au nani wala mwekezaji. Tuko pamoja? Niwape hesabu ndogo tu. Tukiwa na wanachama 300,000 kwa mwaka wanaowajibika, kila mmoja analipa shilingi 24,000, tutapata bilioni 7.2. Tuko wote? Wewe mwanachama, tukipata nchi nzima tu hiyo, tuache Mtwara, tuache mikoa yote 32. Tukipata wanachama 300,000 na kila mmoja akalipa 24,000, tunapata milioni ngapi? Milioni 7.